Natamani kuongea na wale ambao ni wanene. Leo ninazungumza na nyie ambao mna nyama zembe, mna mafuta mengi, hamjui mfanye nini, hupendezi nguo, ukienda ueleweki unaenda au unarudi, na tena uwe ndo una miguu mizuri kama ya kwetu sisi Wachaga, alafu umenenepeana, ueleweki tumbo liko wapi, hips ziko wapi, mabega yako wapi. Lakini kuna wale wanaokuwa na mikono mikubwa, akinyosha mkono hivi na kitu kinashuka hapa kinaning'inia hivi. Kiukweli kuna watu ambao wanateseka, akivaa nguo hapendezi, akitembea anajihisi kila saa anajishikashika, akipiga picha achukue pochi aweke tumboni. Ni kitu ambacho kinakera wengi, lakini kuna wengine mi nasema wanajitakia, kwa sababu utakuta amepima ana kilo 70, anapima tena ana 75, anaendelea kupima ana 80, bado hajashtuka kabisa kama kuna kitu ambacho kinaendelea vibaya kwenye mwili wake. Kwa hiyo anaendelea tu kula kunywa, kula kunywa, hafanyi hata mazoezi. Nilienda Kongo, nilifurahi kitu kimoja. Kuna siku ambayo ni lazima kufanya mazoezi nchi nzima. Kwa hiyo wewe ambaye tayari una nyama humu, kwenye chini ya mgongo, kwenye tumbo, kuzunguka tumbo. Wengine tumbo limening'inia kabisa. Anatembea anajihisi kila saa ameweka kitu tumboni. Usikubali kuteseka na hiyo hali. Cha kwanza, tuondoa uchafu kwenye utumbo wako mpana. Tumia hii herbs. Ni majani tu yamewekwa kwenye capsules ambayo unaweza kumeza kidonge kimoja au viwili, inategemea na kilo zako. Ukishameza hivi vidonge, ili usipate vidonda vya tumbo, kwa sababu utaluzi appetite, utapunguza hamu ya kula kidogo, unatumia Miracle Chai. Miracle Chai inakusaidia vitu vingi. Utadetox vizuri pia, lakini hautopata vidonda vya tumbo. Lakini kuna hiki kitu hapa, hii ina burn mafuta ulionayo kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukitumia hii juice, hii ni juice ambayo huku ndani kuna pakti 14, ambayo juice hii inakwenda kunyonya mafuta ulionayo kwenye mwili wako. Wewe mwenye mikono mikubwa, kipakti kimoja tu usiku unakunywa na kula kwa kujipimia. Na ukizoea kula kidogo, hata utumbo wako unazoea kwa sababu unarudi. Lakini ukiuzoesha kula sana, unabaki kuwa balloon na kurudisha utatumia kazi ngumu sana. Thank you very much. Ciao. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Sauti hii unayoisikia ni sauti ya Dr. Flora Lauwo ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana na kusukuma gurudumu la maisha tukiwa chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni kiongozi wetu bora, anatuongoza bora na tuna amani ya kutosha kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu pia tuliweza kupata safari nzuri sana, safari ambayo ilikuwa ni safari ya mafanikio. Tulitoka mkoani Kagera, mimi nikiwa nimetoka Mwanza, lakini wenzangu wafanyabiashara wengine walikuwa wametokea mkoani Kagera. Mwenyekiti wetu ambaye alitoka taasisi ya TCCIA Ladislaus, na tuliongozana pia na katibu wake Mzee Chungura Mali. Tuliweza kwenda nchi ya Burundi na tulipokelewa vizuri sana na Dr. Jili Maleko ambaye ni balozi wetu pale nchini Burundi. Tuliweza kukutana na wafanyabiashara pale, lakini kikubwa ambacho tulifaidi ni kwamba tulikutana na Watanzania ambao tayari wako pale na wamepewa vyumba vya kufungua biashara, na baada ya sisi kufika tulionyeshwa vyumba vilivyobaki na kuna baadhi yetu walipata vyumba, nikiwemo mimi nilipata chumba cha kufungua biashara, na basi nafanya utaratibu ili niweze kwenda kufungua biashara yetu pale ya kuuza habo. Lakini pia watu wengine tuliongozana nao, tuliongozana na mkurugenzi wa maji asilia ambaye anatoka kampuni ya NK Bottlers Limited pale Kagera na yuko Bukoba. Dada anajishughulisha huyu na maji yake yalipendwa sana nchi ya Burundi kwa sababu yalitumika kwenye vikao na pia tuliyatumia tukiwa safarini. Nakupongeza sana dada wewe mwenye maji yako mazuri ya asilia kutoka Chemchem. Baadaye tuliondoka Burundi tukaelekea nchini DRC Congo, na tulipofika mpakani tulipokelewa vizuri sana na mheshimiwa balozi wetu ambaye yuko pale, Juma Saidi Mshana.
Mheshimiwa, Mungu akubariki sana kwa sababu uliacha kazi zako zote ukawa nasi siku zote tatu mpaka tulipoondoka, ukiwa unashirikiana na Mheshimiwa Maleko. Kweli mlituonyesha furaha, lakini na pia watu mliotukutanisha nao, viongozi wakubwa wakubwa kutoka DRC Congo na kule Burundi. Tulikutana na gavana ambaye anaitwa Feo Ngwabishi, ambaye ni kiongozi mkubwa sana. Gavana kwao ni kiongozi mkubwa kwa kweli. Lakini pia kutoka Burundi tulikutana na Brigadia Mnuve Salum ambaye anafanya kazi kwa karibu kabisa na balozi wetu Dr. Maleko. Mtazamaji, katika mambo yote yaliyofanyika, lakini kulifanyika event moja nzuri sana ambayo kulikuwa na waliingia makubaliano ya mkataba. Tarehe 29 Aprili mwaka 2023 lilifanyika kongamano la biashara na uwekezaji baina ya TCCIA Kagera na Chemba ya Biashara Feki Kivu Kusini ambayo iko DRC, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kongamano hilo liliandaliwa na ubalozi wa JMT nchini DRC kwa kushirikiana na FEC na TCCIA. Waalikwa wengine walioshiriki katika kongamano hilo ni ubalozi wa JMT nchini Burundi, TPA na CRDB, benki iliyoko Burundi. Mgeni rasmi alikuwa gavana wa jimbo hilo Mheshimiwa Theo Kasi. Katika kongamano hilo, TCCIA na FEC walisaini makubaliano ya ushirikiano kwa biashara yao baina ya hizi taasisi mbili. Kongamano hilo lililenga kutafuta masoko ya huduma za taasisi za Tanzania pamoja na masoko ya bidhaa za viwandani na mazao ya kilimo ya Tanzania nchini DRC. Ukweli lilikwenda vizuri na walisaini mkataba, tulikula, tulikunywa, tulipiga picha na viongozi, lakini pia kuna mengi tulijifunza kutoka taasisi ya TPA. Walionyesha documentary yao pale ambayo iliwagusa sana wafanyabiashara wa DRC, lakini pia ilikuwa inajieleza vizuri kabisa jinsi ambavyo tunakwenda kuwa karibu kupitia bandari ambayo inakwenda kutengenezwa au bandari ambazo zinakwenda kuunganishwa na sisi pamoja na wale watu wa hizo nchi. Tunaishukuru sana serikali yetu chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuturuhusu na kutufungulia mipaka hii kuweza kufanya biashara pamoja. Wewe unayenisikiliza, kama unataka kushiriki maonyesho yale ya kule Kagera pale Bukoba viwanja vya CCM, usisite. Muda bado upo, unaweza ukapiga simu na ukapata maelekezo ili uweze kushiriki, ukutane na hizi fursa ambazo sisi tulikwenda kukutana nazo. Shukrani nyingi, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tuendelee na mengi mengine yanayokuja mezani kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.